Klabu ya Simba pale, yani wote wapigaji sioni kama hela za usajili zinatoka, hizo hela zinaenda wapi? Mbona hatuwaoni wachezaji?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo na tuna ripoti kutokea frame 10 Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, na mbele yako nipo na mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya timu yao kuweza kutoa sare dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Yapi maoni yao? Pewa nguvu kubwa na Masha Global Link. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutokea China kuja Tanzania. Kama una mzigo wote kutoka China kuja Tanzania, basi moja kwa moja unaweza ukaona Masha Global Link. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri ndugu mwandishi.
Mambo yanaendaje mzee wangu?
Mambo poa kabisa ndugu mwandishi.
Umetazama mchezo umemalizika ukitoa sare dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar, mchezo ambao una kikanuni ulikuwa katika uwanja nyumbani, umetoa sare dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Umeutazamaje mchezo huu?
Kwanza mchezo wenyewe, kwanza wachezaji wanavyocheza kama wamelazimishwa vile,
Wachezaji wanavyocheza?
wamelazimishwa kwa sababu hatuelewi kinachoendelea ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa nini?
Kwa maana kwamba wachezaji kwanza wamechoka. Mchezaji anapata mpira, yani anacheza ili mradi atimize tu jukumu. Lakini sio Simba ile ambayo tumeizoea kwamba Simba yetu sisi tukiingia uwanjani tunataka alama tatu. Mtibwa sio timu ya kutoa nayo sare kabisa.
Mtibwa sio timu?
Sio timu ya kutoa nayo sare.
Lakini pia wanasema mpira ni dakika 90. Mbona unajaji mapema kwamba Mtibwa sio timu, mbali ya kwamba zote huwa zinafanya maandalizi ya kutosha kwenda kutafuta alama tatu na alama moja?
Ndugu mwandishi, najaji kwamba Mtibwa sio timu ya kutoa na sare kwa maana Simba Sports Club na Mtibwa ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, sawa, wanao uwezo kuliko wale wa Mtibwa. Sasa leo njoo tujiulize kwamba kinachosababisha Simba iwe hivi ni nini? Sawa.
Hapo sasa ndo kwenye hoja. Nani mchawi wa Simba ambaye tunaona yule Simba ambaye alikuwa tishio barani Afrika, lakini pia Simba ambaye ukimtazama katika zile chati za timu bora klabu barani Afrika yupo pale namba 5, lakini sasa hivi inaonekana hali sio nzuri katika kikosi chenu. Nani ambaye anasababisha au kipi ambacho kinasababisha Simba tuione hii Simba ambayo wengi ndo kama hivi mnalalamika kwamba wachezaji, lakini pia wengine wananyoshea mikono viongozi, lakini pia wanasema benchi la ufundi. Wewe ukitazama jinsi Simba ambavyo anacheza, matokeo ambayo yanapatikana, nani ambaye unaona anakwamisha au nani ambaye anaona Simba ambayo ile ambayo mliizoea sio Simba hii ambayo inapatikana sasa hivi?
Wachawi wa kwanza ni viongozi wenyewe wa klabu ya Simba. Nikianza na mwenyekiti wetu Mangungu. Sawa? Ameshindwa kutekeleza wajibu wake.
Ameshindwa
Kutekeleza wajibu wake aliopewa na wanachama kwenda kuisimamia klabu ya Simba. Kwa maana kwamba usajili waliofanya ulikuwa ni usajili mbovu. Sawa? Usajili waliofanya msimu ulioisha dirisha kubwa ulikuwa ni usajili mbovu, ndio inatupelekea sisi Simba sasa hivi tunapata haya matokeo tunayoyaona. Sawa? Kwa hatuwezi kulaumu wachezaji. Kwanza tunalaumu viongozi. Sawa, huwezi kumlaumu benchi la ufundi. Benchi la ufundi utamlaumuje? Kocha unamleta anachukua miezi miwili, miezi mitatu unamfukuza eti kocha mbovu. Kocha sio mbovu. Wewe mwenyewe jitathmini wewe mwenyewe kiongozi, halafu ndio huyo useme sasa mimi wachezaji hao niliowaleta ni wabovu au huyu kocha nilomleta ndio mbovu. Umeona ndicho ndugu mwandishi?
Lakini mliletea kina Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, baadhi ya wachezaji ambao kidogo inaonekana kama wanatafu. Usajili ambao jinsi ambavyo huwa mnasajili huwa mnawasifia sana, lakini pia ikianza ndo kama hivi mnaanza kusema wachezaji wabovu.
Ndugu mwandishi, sisi viongozi wetu wajanja wajanja. Sawa? Wewe unaleta wajanja wajanja. Sawa? Wewe unaletewa mchezaji kama Jonathan Sowah hapo, ametoka Singida hapo. Mtu ushamuona hata tu jinsi anavyocheza. Kwanza mchezaji mwenyewe hana nidhamu. Sawa? Unaenda unachukua mchezaji unamleta pale. Sawa? Alafu unatuambia kwamba huyu mchezaji huyu hanatufaa, atatuvukisha ng'ambo. Kitu ambacho hakiwezekaniki. Sawa? Unatoka hapo unaenda kumchukua mchezaji kama Nabi Kamara ambaye hakuwa na timu. Sawa? Unaenda kumchukua unamleta. Unaenda ku Mamelodi unaenda kumchukua mchezaji kama Neo Maema. Muda wake ushaisha kwenye soka, anafanya nini? Unakuja unamleta Simba unasema mimi hapa nimesajili. Umeona? Kinachobaki Wanaochukua wanaweka mifukoni, wanaanza sasa kutafuta tafuta, haya mshike mshike huyo. Sasa hivi iko wapi?
Kwa shida ya Simba ni uongozi ambao unafanya sajili, lakini pia baadhi ya mambo ambayo wanafanya ndio ambayo wanapelekea katika haya matokeo.
Sahihi kabisa ndugu mwandishi. Kwa shida ni viongozi wa Simba, usajili wafanye jinsi unavyotakiwa. Sawa? Na wenyewe kusimamia yale misingi ambayo nitakwambia bwana, tutakiwa tufanye usajili, tuwatafute wachezaji wazuri waje ili klabu yetu isonge mbele. Sawa? Sasa wachezaji ambao wanawaleta ni wale wale ambao wamemaliza mikataba, wachezaji wa bure bwana kwa mikopo. Kwa mfano sasa hivi dirisha dogo hii unaambiwa kwamba bwana Kibabage huyo kwa mkopo anakuja Simba. Kweli? Yaani Simba, sisi Simba tumekuwa sasa hivi wa mikopo mikopo tu.
Umepewa bure, sio kwa mkopo.
Tena bure. Bure. Sasa hiyo ni klabu hiyo ni si majanga hayo. Hayo majanga. Hivi tunategemea hivi tunaenda michuano ya kimataifa barani Afrika. Sawa? Tena Ijumaa tu hapo tunacheza.
Kwani kuna ubaya mtu akikupa mchezaji bure?
Brother, yani uliopewa bure tayari kafeli, hana kitu. Yaani wenyewe wanakupa tu kwamba nenda kamalizie huko. Lakini hamna chochote ambacho utakuja kuitoa pale. Ili ile klabu naye ionekane isogee mbele kwamba imepiga tu au imefanya vizuri. Hamna.
Umeutazama mchezo wa leo wa Simba, lakini pia baada ya kama siku kadhaa tunaingia katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ulianza kwa kupoteza michezo miwili, lakini pia matumaini ni kwamba michezo minne yote iliyosalia ukishinda hii basi moja kwa moja unasonga katika hatua inayofuata ya robo finali. Unaiona wapi Simba katika michuano hii ya klabu bingwa? Robo, nyinyi mnasema robo ni nyumbani.
Brother, klabu bingwa sisi msimu tunafika tu hapa tu makundi, hatuendi kokote.
Kwamba
msimu tunafika tu hatua ya makundi.
Shughuli yenu imeishia
Imeishia hapa hapa tu makundi.
Mbona unakata tamaa mapema ndugu yangu?
Kwa maana sina timu ya kwenda kubishana na timu zingine. Ili niweze kufika tu, sioni timu au sioni mchezaji ambao hataenda kubishana na timu zingine kwamba haitutoe hapa tulipo kwenye makundi tuende kwenye hatua ya robo. Haipo. Tusidanganyane, haipo. Kwa sisi kwa msimu huu tumefeli, tuishie hapo hapo hatua ya makundi, turudi wajitafute tafute tena hivi hivi. Sawa? Tujiandae tena na msimu unaokuja, sio msimu huu.
Lakini huoni tena nafasi ya Simba kusonga katika hatua inayofuata?
Hamna nafasi ya Simba kusonga mbele katika hatua ya makundi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hamna nafasi ya Simba
kusonga. Mpira una maajabu, huoni haya maajabu yakitokea?
Brother, hata kama mpira una maajabu, hayo maajabu yenyewe yanatakiwa uwe na wachezaji. Sio maajabu hivi hivi kwa maneno eti mpira una maajabu. Haipo hiyo. Hata unasema mpira una matokeo haya matatu. Kuna draw, kushinda na kufungwa. Sasa kwetu sisi Simba sasa hivi si hatuna cha draw, hamna cha kufunga, si kufungwa tu. Hamna kitu kwa sababu hamna timu pale. Kuna timu wewe unavyoona? Wewe unavyoona pale hamna timu.
Wakina Mpanzu, sinaona wakina Mpanzu.
Nafasi 10 anapata moja. Huyo mchezaji. Huyo mchezaji
mshamkatia naye tamaa starboy wa timu.
Yaani ili uthibitishe hiyo. Mfano mechi ya leo na Mtibwa, Seleman Mwalimu, nafasi mbili za wazi, amefanya nini? Ameweka goli wavuni au amepaisha juu. Moja nadhani sasa hivi sijui inaelekea baharini yani. Nyingine yani bado yani hapo. Alafu unasema unaenda klabu bingwa barani Afrika ukashinde. Ndio hivyo tushazoea, maana ndio uongozi wetu walivyoamua hivyo, tuende hivyo kwa mkopo mkopo bora kina Seleman Mwalimu hao hao mkopo.
Pengine unaweza ukawashauri nini sasa viongozi wa Simba, kwa sababu wengi huwa wanatoa maoni, lakini pia ukitazama baadhi ya viongozi wanaona yale maoni ambayo huwa mnatoa ili kuboresha, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba pale panapovuja kuelekea katika pengine dirisha kubwa, dirisha dogo, bado nafasi ipo, nini kifanyike? Lakini pia unawashauri nini viongozi wako wa Simba?
Kwanza mi viongozi wangu wa Simba nawashauri kitu kimoja. Wakae wakitambua kwamba ile klabu sio ya kwao, ni klabu ya wanachama. Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti Mangungu hana mamlaka au ana majukumu ya kutambua kwamba mimi hichi klabu kikiharibika ni mimi ndio wa kwanza kunyoshewa kidole. Kwa maana hiyo wenyewe kama viongozi wakae chini wajitathmini. Waone hapa tulipo tupo sahihi hatupo sahihi. Wakishajitathmini wakijua kwamba wapo sahihi au hawapo sahihi, waanze kuchukua hatua. Sawa? Wakimaanisha hizo hatua ambazo wachukua, washaangalia wachezaji hawa tuliowaleta kweli wana sifa ya kuchezea klabu ya Simba. Wakijua kwamba wana sifa au hawana sifa, wataanza kuwatoa mmoja baada ya mwingine kisheria na kitaratibu inavyotakiwa. Na wakiona kama wachezaji hao wanafiti, basi wao viongozi wao kama wao wachukue hatua wao kama wao.
Kuna mwanachama mmoja wa Simba alisema baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakicheza chini ya kiwango wanatolewa kwa mkopo. Akasema kwa nini viongozi wenu nao msiwatoe kwa mkopo, kwa sababu inaonekana kama wameshindwa kufanya kile ambacho wanapaswa kuweza kukisimamia katika kikosi chenu.
Ni sahihi kabisa, viongozi wetu wenyewe ndio maana nimesema kwamba wakae chini wajitathmini wenyewe. Kwa maana gani? Wameshindwa kusimamia malengo ya timu yetu. Sawa? Wameshindwa kusimamia malengo ya timu yetu. Kwa maana hiyo Mangungu, sawa, na wajumbe wake wale wote, sawa, wakae chini wajitathmini, watoke Simba. Wameshindwa kuiendesha Simba, kuiongoza Simba, wameshindwa.
Wanasema usione dhambi kujifunza kwa ambaye amefanikiwa, lakini pia ambaye yupo vizuri. Una chochote cha kujifunza kwa Yanga Afrika, lakini pia una neno lipi la kuambia au kuzungumzia kuhusu Yanga Afrika?
Brother, mimi kimaono yangu mimi, hata hao ambao wanasema tu wamefanikiwa, tukirudi kwenye usajili wa dirisha kubwa uliofanyika msimu ulioisha, wote wamefeli. Sawa? Ndio maana hata wao na wenyewe sasa hivi kwenye dirisha dogo hii wanawatoa wachezaji, wanajaribu kuingiza ili wazibe yale mapengo, kama wanachama wao bado hawajashtuka. Sawa? Kwa hiyo siwezi kusema na wenyewe wana jambo la Simba kwenye kujifunza. Sawa? Simba wenyewe wakae chini wajitathmini. Umeelewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba waende waangalie Simba wanafanya nini. Hapana. Simba walikuwa vizuri, lakini uongozi uliokuwepo ndio imetuvuruga. Kana kwamba wanaenda kusajili wachezaji ambao wamechoka, ambao kwenye soka tayari umri wao sawa na uwezo wao tayari umeshuka. Kuna wachezaji wazuri.
Kama kikosi chako, hii swali langu la mwisho hili, ukitazama kikosi chako, wachezaji gani ambao wapo pale Simba hawastahili kuweza kuchezea Simba kwa kiwango ambacho wamekionyesha?
Brother, nikianza kuwataja moja moja siwezi kumaliza, bali na kutolea kwa mfano. Naanza. Sawa. Neo Maema hana sifa ya kucheza klabu ya Simba.
Neo Maema
Neo Maema hana sifa ya kucheza klabu ya Simba.
Kwanza.
Wa kwanza. Selemani Mwalimu hana sifa ya kucheza klabu ya Simba.
Wa pili
Wa pili huyo. Sawa. Nakuja tena watatu. Mkwala
Jitu refu kuliko goli.
Kuliko goli. Hana sifa ya kucheza Simba, anaruka ruka tu. Soa anafanya nini? Hamna. Joshua Mtale anafanya nini?
Budo.
Hamna kitu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa maana hiyo viongozi wa klabu ya Simba wakae wajitathmini. Sawa? Sio kwa wanachama tu, hata kwa mwekezaji. Wewe anajiita mwekezaji, uwekezaji wenyewe hamna kitu, yupo tu.
Mwekezaji.
Ndiyo.
Rais wa heshima.
Rais wa heshima. Ndugu yetu Mohamed Dewji Mo. Ye mwenyewe, yani kama anataka kuijenga Simba, bali kwa yeye ana ndoto kwamba Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ifike fainali na ichukue kombe, sio Simba hii. Kwa sababu pale klabu ya Simba pale, yani wote wapigaji sioni kama hela za usajili zinatoka, hizo hela zinaenda wapi? Mbona hatuwaoni wachezaji?
Ndio hawa kina Budo, kina Neo Maema.
Wachezaji wa 100 100, 200 200.
Waswahili walisema kila mbuzi atakula kufuata urefu wa kamba yako.
Kama kwa urefu wa kamba yako sawa, haina shida. Ngoja waendelee kuwaleta hao wabovu wabovu wakina Budo, sio wakina Mtale, sio wakina nani, tutabaki tu hivi hivi. Wenzetu kule wenyewe wanaendelea, wanapiga hatua, tutabaki wana Simba sisi tukiwa tunaumia tu hivi hivi. Tukikutana hivi kwenye vijio vya kahawa, basi tutasondana hivyo hivyo kidole, tunazomewa hivyo hivyo, mambo yanaenda. Kwa sababu viongozi wetu wamefeli. Hamna wanachokifanya klabu ya Simba pale, wote wamefeli. Hata Mo mwenyewe sioni maana ya kuwa na mwekezaji pale klabu ya Simba. Uwekezaji wenyewe hauishi. Huu mwaka huu sijui wa 7.
Lakini ndo anatoa fungu la timu.
Anatoa fungu la timu. Fungu gani anatoa ambao hatuoni ikifanya lolote ile? Timu ipo vile vile.
Mi ndugu yangu nadhani kwa leo tuweke nukta kwenye hili. Wakumbushe watazamaji lakini pia wadau wa Sanga TV kwamba wewe ni nani, ili wakujue kwamba waliotoa maoni haya ni nani, anatokea wapi.
Sasa ndugu mwandishi, mimi naitwa Justin Michael Dalmas. Natokea Kivule frame 10.
Shukrani sana.
Asante sana.